Kaimu MKURUGENZI WAKALA BARABARA Injinia Fauzia Sindi Hassan ameyasema hayo kufuatia kufanya ziara katika barabara Kinyasini na Nungwi. Amesema baadhi ya wananchi hawafuati sheria zilizowekwa na kuving'oa baadhi ya viguzo kwa kuendeleza ujenzi, kuweka biashara zao pembezoni mwa barabara na kuweka vifusi, jambo ambalo ni kinyume na sheria zilizowekwa.
Hifadhi ya barabara inatoka kutoka katikati ya barabara mpaka, yani ni mita 15 kutoka katikati ya barabara. Mita 15 hizo hazitakiwi kuwekwa kitu chochote, zinatakiwa ziwe safi. Ndani ya barabara ya Kinyasini mpaka Mkokotoni tunaona kabisa watu wameshalipwa, wanarudi tena kwenye hifadhi ya barabara.
Sheha wa Kinyasini Mohamed Ussi Heri na Sheha wa Kikobweni Simai Makame Simai wamesema watatoa elimu hiyo kwa wananchi kwa kuelekeza juu ya umuhimu wa alama zilizowekwa.
Lakini barabara haijeshi hapo. Kesho kutwa inakuja barabara nyingine, tunazingo nyumba zenu, nyumba ziko zimelipwa ndio zishalipwa. Na nyumba nyingi zote za Kinyasini zimelipwa. Kuna baadhi ya watu wengine wanadai nyumba zao kwa hazijalipwa. Na hizo nyumba zote zimeshalipwa. Wamejenga kinyume cha taratibu. Hivi sasa hivi wanajenga kinyume cha taratibu, kwa tunaona barabara ndio imekwisha.
Watahadhari kwa ajili ya kuongeza zile nyumba zao kuja barabarani kwa usalama wao na usalama wa watoto wao na usalama wa watu wengine. Alafu pia zikija zikivunjwa tena kama wameongeza, na hisi hawatolipwa, itakuwa hasara juu yao.
Baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wamesema watasaidia kufuata sheria hizo ili kuondosha usumbufu na kuwaelekeza wenzi wao ili kuipa nafasi barabara na wapita njia waweze kutumia barabara hiyo bila usumbufu wa aina yoyote.
Tumezipokea na tutazitekeleza kwa ukamilifu na tutawahimiza wenzetu waondoze.